Tunamshukuru Allah kwa fadhila zake na kwa neema zake kuwezesha kuwa katika majlisi tukufu kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandikie haya tunayafanya na kwa nia zetu katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Sina la kusema, kusema ukweli, sina la kusema, lakini amri ikishatoka kwa viongozi wa juu, japo hauna cha kusema, useme hata kwa Kiswahili ili tutekeleze ile amri ya kusimama useme. Kuna mwanamama mmoja, na tuwe mfano huo kina mama, tuwe mfano wa huyo mama huyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Miraj, safari ziko mbili vile kama sijakosea, kwamba kuna Isra na kuna safari ya Miraj. Safari ni mbili, mashehe wanapotueleza hapa. Sasa nilivyokuwa nasikia mashehe wanaposema ni kwamba Mtume aliporudi safari ya Miraj, katika yale ambayo aliyoyaona kule, alipofika katika mji wa Madina alikutana na wakina mama kama wale pale, kongamano la Mtume na wakina mama. Haya mambo huwa yapo, ni mambo ya asili katika dini. Yaani Mtume alikutana na wakina mama, na Mtume hasa alikuwa anatoa darsa maalum kwa kina mama. Hata hizi swala zaidi, hutuba ya Idi asili yake ilikuwa ni moja tu basi. Akimaliza Mtume kutoa hutuba ya Idi ile hutuba moja, kisha anaenda kuwahutubia na wakina mama peke yake, peke yao, yani khas darsa inahusu wao tu. Ndio utaona kuna baadhi hata hivi sasa utaona wanatoa hutuba moja tu ya Idi, sio ugomvi. Ndio ilikuwa pia utaratibu wa Mtume Muhammad, lakini sisi tunazikusanya zote, sababu na kina mama tunasali nao pale na nini, haina shida, ni mambo tu ya kawaida. Mtume akaweka mkutano na wakina mama akawaambia, mimi nilipoenda huko katika safari hiyo ya Miraji niliwaona watu wengi mafukara peponi. Sawa, maskini maskini wale peponi. Haimaanishi kwamba matajiri hawatakuwa peponi, watakuwepo, lakini tajiri alioishi katika maisha ya kimasikini, kwa maana kwamba alikuwa mali yake haimfanyi kuwa jeuri, alikuwa ni mtu anachanganyikana na watu wa kawaida. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba dua hiyo, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumrati masakin, na kuomba Mola wangu niishi nikiwa maskini, maisha kimaskini maskini, lakini unifishe nikiwa maskini. Mtume amefariki hana kitu nyumbani kwake, lakini unifufue katika kundi la kina nani? La maskini. Na sisi wote hapa inshallah ni maskini kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, tutaingia peponi. Akivyoenda motoni, anasema nikakuta wengi wakina mama, wanawake wengi motoni. Sasa hebu msikilizeni huyu mama jasiri kweli kweli, wengi wa wakina mama. Na Mtume akaainisha makosa yao, mdomo, kukataa wema na nini. Akawaambia, tasaddaqna, dawa yenu nyinyi ni moja tu, fanyeni. Miongoni mwa hizo dawa ni kutoa sadaka kwa wingi. Wa akithirna min alistighfar, na muwe na tabia ya kila wakati kusema Astaghfirullah, astaghfirullah. Kina mama, Mtume katika usia wake alipotoka katika safari ya Miiraji alisema mambo mangapi? Toweni sadaka kwa wingi na mlete istighfari kwa wingi. Kwa mara ngapi kwa siku unaleta istighfari? Unakaa ujiulize, ikiwa Bwana Mtume si tunampenda, kwa wakina mama darasa maalum kabisa, akawaambia wakina mama watoe, wafanye istighfari kwa wingi na watoe sadaka kwa wingi. Haya mambo mawili hayatowapeleka motoni wakina mama wale wa Kiislamu wataushika haya. Lakini huko sio napopakusudia sana. Napokusudia ni hapa. Kuna mama mmoja akasimama baada ya Mtume kutoa hotuba yake hii, akasema, ya Rasulullah, inna Allah subhanahu wa ta'ala kataba al-jihad ala ar-rijal, Mwenyezi Mungu mtukufu kawaandikia jihad wanamume kwenda kupigana vita, na sisi wakina mama ndiyo tunabaki tunasimamia majukumu ya nyumbani, na sisi tuna nafasi gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ule uadilifu wake aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, wewe mama uliuliza swali, umeuliza swali zuri sana. Je, wakina mama tuna tabia ya kuwauliza mashehe wetu mambo ambayo yatakuwa na manufaa na sisi? Ha? Tizama, huyu mama hakusita. Hapo hapo Mtume anamaliza hotuba yake anauliza, sasa sawa, lakini tunaona wanaume wamepewa fadhila kubwa, wamefaradhishiwa jihad, sisi hatuna. Mtume akasema, midhali nyinyi mnabaki nyumbani mnasimamia majukumu ya kulinda familia zao hao watoto na mambo mengineyo, na nyinyi mnaandikiwa thawabu za jihadi, bado mko nyumbani hapo hapo. Kwa wewe na mmeo nyote mnaandikiwa thawabu sawa tu, kwa sababu mama amefanya kazi ya kumsimamia mume wake wakati hayupo. Tunajifunza nini hapa haraka haraka, kina mama? Jihadi kule mtu anaenda kukatwa kichwa, wewe unabakia unafua nguo, unasimamia watoto mmeo, una wewe unapata thawabu kama zile zile anazozipata yule mmeo aliyokwenda wapi? Jihadi. Hapa kuna masomo mawili. Jambo la kwanza, tusiwi nyuma kina mama kuuliza mambo yanayotuhusu katika dini yetu, kuwauliza mashehe. Wakina mama zama hizo za Mtume Muhammad walikuwa hivyo, sawa. Lakini jambo la pili katika darsa hii, mwanamama wa Kiislamu anapokuwa anampa nguvu mmewe katika kusimamia majukumu ya dini, wakati ule baba ametoka kwenda kufanya lile jambo la kidini la kijihadi, na yeye anaandikiwa nini? Unaandikiwa nini? Thawabu. Kwa tuwahimize waume zenu, mnawahimiza katika mambo ya kheri, akifanya na wewe umepata, sawa. La mwisho kabisa, kwa sababu nisema sina la kuzungumza, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mambo mawili nataka kuyakusudia hapa. Mola wetu mtukufu anasema tumemuumba mwanadamu kwa mbegu maji aina mbili, maji ambayo yakhruju min baini sulbi wataraib, yanayotoka kwenye mgongo wa baba na yanayotoka katika mbavu za mama. Alafu amshaji, tunazichanganya zile mbegu, wanapatikana kiumbe. Lakini katika ule mchanganyo, tizama, Mungu anasema min nutfatin amshajin nabtalihi, ili tuweze kumjaribu mwanadamu huyu, tumpe mtihani. Katika ule mchanganyo ule, wakati Mungu anamchanganya Kiumbe huyu katika tumbo la mama kuanzia ile wiki ya kwanza, ile siku ya kwanza mpaka wiki ya pili, ya tatu, nutfatan amshaji, anazichanganya. Faja'alnahu sami'an basira. Kitu cha kwanza kumuumbia huyu kiumbe aliyo tumboni, anamuumbia kwanza sikio, kwa maana ya kusikia. Bado kile kiumbe ni kiko katika hatua za kuchanganywa, kinaanza kufanyeje? Kusikia. Siendelei basira kule, naacha hapa hapa. Kuanzia mimba ina wiki 4 3, kile kiumbe kinaanza kufanya kazi ya kufanya nini? Ya kusikia. Hatari ni pale mwana mama sasa una mimba imefikisha stage hizo, unakaa kuanza kusikiliza nyimbo na taarabu. Mtoto cha jambo la kwanza kuanza kulichukua na kulisikia katika maisha yake itakuwa ni nini? Nyimbo na taarabu. Na kama mwanamama ni unapenda sana umbea, na mtoto cha kwanza kusikia itakuwa ni nini? Utashangaa tu katoto kadogo kadogo tu kamezaliwa, kana kwa kuwa kanaanza kwa kaongo kaongo, kumbe mama yake alianza kukasikilizisha bado kako katika hatua chache kabisa katika wiki katika tumbo lake. Kwa tujitahadhari unapokuwa na mimba mwanamama, ni kuwa mtoto anaanza kusikia akiwa na mimba ina siku ngapi? Wiki ngapi? 3 mpaka 4. Mungu ameumba sikio, ile mimba inaanza kusikia mama unafanya nini. Hebu isikilizishe Qur'ani mimba yako. Hebu msikilizishe Mtume Muhammad. Utaona mtoto atakuwa katika malezi ambayo alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wanaosikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Tusije kulaumu watoto, kumbe sisi wenyewe mwanzo wake ndio tumefanyaje? Tumeuharibu. Kwa hii darsa ni hasatan kwa kina mama, tuulize mambo yetu katika dini, lakini tutapokuwa pia katika na zile atwar, katika hatua zile za ujauzito, basi tujitahadharishe na akina mama kusikia vitu ambavyo havifai, kwani unamwathiri yule mtoto na ile mimba iliyoko katika tumbo lako. Nimetekeleza kama sote, mimi kwa mimi sina la kusema, lakini sababu umesema tena ndio na bwana mkubwa yuko hapa Sheikh Bali, basi nimeona nitekeleze amri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.